Habari ambapo tulikuwa tunaendelea na habari za kitaifa. Kampuni ya mafuta ya Lake Oil imetoa msaada wa madawati 50 kwa shule ya msingi Kibugumo iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam yenye thamani ya shilingi milioni 4, hivyo kumaliza kabisa tatizo la upungufu wa madawati shuleni hapo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya madawati hayo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Bwana Halid Hassan amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa kampuni yake kuisaidia jamii, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali kuboresha huduma muhimu za kijamii kama elimu. Shule ya msingi Kibugumo ina idadi ya wanafunzi wapatao 1249, ambapo pamoja na tatizo la uhaba wa madawati kumalizika, bado shule hiyo inakabiliwa na changamoto kubwa ya uhaba wa vitabu na vyumba vya madarasa.
Mjini mmekuja Kibugumo na kumefuateni huko huko kuhakikisha kwamba maendeleo yanafanyika. Nachoomba wanafunzi, msome kwa bidii, mkae vizuri, madeski mmepata, mtulie, mwasikilize walimu wenu. Nyie ndio viongozi wa kesho. Viongozi wa kesho ni nani? Viongozi wa kesho ni nani? Madaktari wa kesho ni nani? Walimu wa kesho ni nani? Kibugumo!
Watoto kutokuhudhuria madarasani. Kwa hata hizi juhudi zote ambazo zinafanyika za kuleta madawati, tutajenga madarasa, lakini itakuwa kama watoto hawahudhurii vizuri madarasani na hawafundishi vizuri, basi tutakuwa tunafanya kazi bure. Tutajenga majengo mazuri, tutapata madawati mazuri, lakini elimu itashuka. Kwa hiyo niwaombe wazazi na wanafunzi kwa ujumla tuzingatie hilo.
Akitoa shukrani zake kwa msaada huo, mwalimu mkuu wa shule hiyo ya msingi Kibugumo, Mzamiru Hamisi Ali, amesema pamoja na msaada huo, shule yake bado inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa na kutoa ombi kwa wadau kuisaidia.
Kwa swala la madawati, kwa sasa hivi tunasema hatuna tatizo. Tatizo litakuwepo pale tutakapoongezewa vyumba vya madarasa. Kubwa lililopo ni kama walivyosema wanafunzi, tunakabiliwa sana sana na upungufu wa vyumba vya madarasa. Tunawaweka wanafunzi au tunawaaccommodate kwenye darasa moja wanafunzi wengi sana.
Hii ni mara ya tatu kwa kampuni ya mafuta ya Lake Oil kutoa msaada wa madawati kwa shule tofauti jijini Dar es Salaam, zikiwepo zile za msingi na shule za awali. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.